Mengi ikiwepo jambo la miundombinu ya barabara. Ndugu zangu, miundombinu za barabara katika kata yetu ya Kisongo haziwezi kuzungumzika, na ni miundombinu ambayo tuna kila sababu ya kuwa vile au kuwa nzuri, kwa sababu tuna majiji yote ndani ya kata ya Kisongo, tuna milima kila kitongoji, kila kijiji. Lakini mkinipa ridhaa hii, naomba niwahakikishie kwamba barabara za Kisongo zinazostahili kuingia ndani ya TARURA nitasimamia kuhakikisha zimeingia. Barabara zile ambazo ziko kwenye ngazi ya kijiji nitahakikisha ya kwamba kila barabara inapitika masaa yote na miezi yote ndani ya mwaka. Nitahakikisha hakika ya kwamba hakuna barabara itakayokuwa na tatizo. Vivuko vile ambavyo vimekuwa changamoto, niwahakikishie, mkiniamini kuongoza kata ya Kisongo, ninaijua vizuri, ninajua changamoto zake, nitahakikisha kwamba kila kitu kiko sawa. Jambo la pili, kuna mapungufu katika eneo la maji. Ndani ya kata ya Kisongo tuna upungufu wa maji, hasa kijiji cha Lovilokuny, kijiji cha Elkeri na kijiji cha Lesira. Naomba niwaambie kwamba mkiniamini kunipa miaka 5, nitahakikisha kwamba vile vijiji vyenye matatizo ya maji nitapambana usiku na mchana, mvua inyeshe, jua liwake, nitahakikisha kwamba hilo tatizo la maji linabaki kuwa historia katika kata yetu ya Kisongo. Jambo lingine, kuna vijiji baadhi vina shida ya umeme, vitongoji baadhi. Nitapambana kuhakikisha kwamba kila mtu anakuwa na huduma hiyo ya umeme. Jambo lingine la nne, niseme kwamba kuna tatizo la vijana na wamama, hasa kwenye eneo la mikopo. Imekuwa tatizo kubwa kwa sababu unakuta watu wanapojiunga kwenye vikundi wanapeleka proposal zao, wamesajiliwa na wanakataliwa kupewa. Nikagundua kwamba elimu juu ya vikundi, elimu juu ya namna ya kupata ile mikopo ni ndogo kwenye kata yetu ya Kisongo. Ndugu zangu, nimesoma chuo kikuu cha ushirika ambao ndio chanzo cha ushirika Tanzania. Niwahakikishie kwamba mkiniamini vile vikundi vyote nitahakikisha kwamba natoa semina kata nzima ya Kisongo kwa kutumia wataalamu waliopo na mimi mwenyewe kama mtaalamu na rafiki zangu kama wataalamu kuhakikisha kwamba kila kitu kimeenda sawa. Ndugu zangu, baada ya kusema hayo, naomba mniamini kwa kata hii ya Kisongo ili nihakikishe kwamba kila kitu kipo sawa. Nashukuru sana.